Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kura za ndio kwangu pamoja na kuchaguliwa kwenu. Waheshimiwa madiwani wenzangu, ni kwamba leo tumeanza kikao chetu cha kwanza kwa ajili ya kufungua baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Ninategemea kwamba hili baraza litakuwa baraza la tofauti. Naomba pia mpokee salamu kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Naomba tumpigie makofi. Pia niwapongeze wananchi wa wilaya Ngorongoro kwa kumchagua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kura za 86%. Hizo ni kura ambazo tumelipa deni la mwaka 2015. Wananchi walitafakari wakajutia wenyewe, tumeamua kuichagua maendeleo. Lakini tumpongeze pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambaye ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro, Mheshimiwa Tate Ole Nasha kwa kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Waheshimiwa madiwani wenzangu, sitatumia muda mrefu, ila niwaombe tu kwamba tunapoenda kutekeleza majukumu yetu, nyewe mtarudi kwenye kata zenu na sisi na mimi nitaendelea na majukumu ambayo mmenikabidhi. Naomba tu niwahakikishie kwamba mtakuta halmashauri ikiwa inakimbia. Ni lazima sasa tukimbie. Leo hii tunazungumzia fedha zilizopo kwenye akaunti, hakuna kazi zilizofanyika. Tunahitaji taratibu, upembuzi pamoja na survey ya maeneo kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ifanyike kwa haraka sana. Hatutakuwa na simile na mtumishi yeyote, mtaalamu yeyote anayekwamisha maendeleo ya wananchi. Lakini kikubwa, hatutamuonea yeyote yule pia. Kikubwa ni lazima kila mtu atende wajibu wake, ni lazima atende majukumu yake kwa wakati na kwa muda unaotakiwa. Hatuwezi tukaendelea kukaa hapa, mheshimiwa diwani anakaa miezi 6 anafuatilia mradi, fedha zipo, wananchi wanajitolea kwa ajili ya kutekeleza mradi huo, wafadhili wanatupa fedha, tunaendelea kusubiri miongozo ambazo hazitolewi ofisini. Hatutakuwa na nafasi hiyo. Ni lazima sasa, kwa sababu mkurugenzi wangu ananisikiliza hapa, ni lazima tuamue kujikana na kujirekebisha, tuende mbele kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Naomba mtambue kwamba kila mmoja, madiwani wote 28 kutoka kwenye kata na madiwani wa viti maalum, kila mmoja alitoa ahadi. Tumemsikiliza mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini kuna ahadi ambazo tulitoa ambazo tunaweza kutekeleza. Sasa ni wakati mwafaka ambao tunatakiwa sasa tukatekeleza. Swala hili ni kwamba kila diwani anatakiwa kutekeleza alichokiahidi, lakini wahakikishie kwamba tutaweza tu kutekeleza yale tuliyoahidi tukiweza kusimamia halmashauri tukapata mapato. Sasa hivi halmashauri inategemea mapato kutoka kwenye minada. Sasa hivi ni high season kwa minada, kwa wale mnaojua. Minada inatakiwa kuzalisha tofauti na ilivyo sasa. Mimi nikitolea mfano mnada wangu wa Endule na wale waheshimiwa waliokuwepo kwenye kamati ya mapato, tulienda kwenye mnada tulikusanya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa siku moja, lakini mnada uliofuata tulipowaachia wataalamu walikusanya milioni 1. Ni lazima mkurugenzi, tutafute namna ya kukusanya mapato kwa uaminifu kwa manufaa ya wananchi wetu. Sisi mnada wa Endule kwa mwaka tunakusanya zaidi ya milioni 20 au mpaka hata zaidi ya, lakini ingekuwa tunasimamia vizuri tunakusanya zaidi ya milioni 60 kwa mwaka mzima katika maeneo yote, sio kwenye lodges, sio kwenye minada, sio kwenye ushuru wa kawaida. Tunashindwa kukusanya mapato kwa sababu ya aina ya watu tulionao katika ukusanyaji wa mapato. Sasa waheshimiwa madiwani wenzangu, naomba nisiongee sana, lakini tutaenda kwenye action. Tutaanza kwa kukusanya mapato wenyewe. Baada ya kukusanya wenyewe, Tumwachie mkurugenzi. Tutaanza kwa kukusanya. Kama una mnada, Mheshimiwa Diwani, kwenye kata yako, itakuja ile timu, simamia mapato kuanzia minada inayokuja. Mnada wangu ni wa tarehe 15, nitasimama mwenyewe, alafu tuone mapato utakayopata. Na wewe kama unayo Loloso, simamia mheshimiwa, tuone mapato utakayopata. Twende na mheshimiwa mwingine, twende mheshimiwa Rubaba, simama na fimbo na mkuki, kusanya mapato ya serikali. Alafu baada ya hapo tumletee mkurugenzi mapato, alafu tumwambie kila mwezi hatutaki ishuke zaidi ya hapa. Mapato haya tuna kiburi ya kusimama hapa kuja kwenye vikao, tuna kiburi ya rais kuzungumza akiwa Dodoma kwa sababu ya mapato inayokusanya. Leo hii jana waziri mkuu ametuambia kwamba ni lazima tujiandae kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, na amesema vyumba vya madarasa, mabweni yaliyopo, tutumie mapato yetu ya ndani. Kwa leo tuna 7%. Tulitakiwa kwa wakati huu kwamba tungetakiwa kwamba tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1, tulitakiwa bilioni 1 na milioni 500, lakini mpaka tunapozungumza tumekusanya shilingi milioni 112. Ni 7% ya makisio ambacho tulitakiwa kukusanya. Kwa hali hii, Mheshimiwa Diwani, utakuwa na kiburi ya kwenda kusimama mbele ya wananchi na kusema nitatekeleza mradi kwa fedha zipi? Waheshimiwa, tunakumbuka kwenye baraza lililopita, awamu iliyopita, tulizungumza swala la kukusanya mapato au service levy kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa nini halmashauri haipati fedha? Leo najua tukienda watasema tunatoa shilingi bilioni 7. Those are papers money. Sio fedha ambazo zinakuja kwenye hii halmashauri kwa ajili ya kuendeleza wananchi. Ni zile fedha za baraza ambazo hata kwa sasa hivi tunapozungumza zipo tu kwenye makaratasi, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Wakati mkuu wa wilaya anakuja kwenye wilaya hii, mkuu wa mkoa aliondoka Gambo pamoja na wengine walioondoka kina Ntibenda pamoja na Mgandilwa, wote walikuwa wanaambiwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanapata shilingi bilioni 8 kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo gani? Maana yake tukienda huko mjini tunaambiwa yeye mnapata shilingi bilioni 8 kwa ajili ya maendeleo. Tukienda maeneo kama Shinyanga, Barrick Mine Gold, wao wanatoa service levy kwa halmashauri zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka. Kwa nini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro isitoe fedha za maendeleo kwa halmashauri? Hiyo ni kazi tulionayo, waheshimiwa madiwani. Niliwahi kusema kama mamlaka haitatupa fedha, kwa nini tunaweka geti Ngaresero? Kwa nini Monduli wanaweka geti pale? Si kwa sababu ya kukusanya mapato? Ardhi ya Ngorongoro ni wilaya yetu, na sisi tutazungumza nao kama watatupa fedha, kama wakitunyima tuje kuzungumza na baraza hili tuone njia ya kukusanya mapato ndani ya wilaya yetu, hata kupitia hawa hao watalii wao ambao hawataki kutupa fedha. Hatuwezi tukaendelea kukaa kila siku tunaambiwa wilaya tajiri, lakini watu wake maskini. Haiwezekani. Ni lazima tubadilike, tuje na mbinu ambazo inaweza ikatusaidia. Rais kula anakaa anajua kuna baraza la madiwani Ngorongoro. Hatuwezi tukawa baraza la madiwani lililokamilika kama hatuna mapato. Mwananchi leo atakuja hapa ana shida, halmashauri itashindwa kumsaidia. Madiwani wa viti maalum wako hapa, waliwaambia wakina mama, tutaenda kwa ajili ya kutetea mikopo yenu. Mtapata wapi mikopo bila mapato ndani? Na nyinyi mna jukumu la kuhakikisha kama kuna diwani wa viti maalum kwenye kata husika, shiriki katika kukusanya mapato. Mapato pamoja na kufikiria, waheshimiwa madiwani, vyanzo vya mapato ambavyo havijaweza kutumika kwenye wilaya yetu. Idara ya mipango.
Ambayo mnatakiwa kutuongoza, mtuambie ni maeneo gani ambazo tunaweza kukusanya mapato, ni maeneo gani bado hatujaweza kukusanya, na kwa njia zipi ambazo hatutakiuka sheria na taratibu zilizopo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wataalamu, kuanzia sasa tufikirie kwa pamoja kwamba ni njia zipi tunaweza kutumia kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri. Mkurugenzi, nitaomba baada ya tarehe 15 tupate kikao cha CMT, tupate kikao cha wakuu wa vitengo wote pamoja na watumishi. Unipangie ratiba tuzungumze. Baada ya pale tuende kwa wadau wetu wa maendeleo katika wilaya, tuzungumze shida iko wapi, watushauri na sisi tuendeje ili tuweze kupeleka halmashauri mbele. Hatuwezi tukajiita kwamba ni baraza la madiwani wakati tunaendelea kuzunguka kwenye kiti kimoja alafu hatuendi mbele. Ni lazima kwa kipindi hiki kigumu tujitolee, kila mtu ajitolee. Hata sisi madiwani tutaenda kujitolea kuwakusanyia mapato, kwa sababu bila mapato halmashauri haitakuwa halmashauri. Na ndio maana waziri mkuu kuna kipindi pamoja na serikali kwa ujumla kwamba kama halmashauri ikishindwa kukusanya mapato kwa kiwango fulani, halmashauri hiyo inafutwa. Tunaomba waheshimiwa madiwani wote, sisi ni mabalozi, halmashauri yetu inatuhitaji, wananchi wametutuma, wametuamini, ni lazima sasa tutekeleze yale yote tuliyoyasema, na kupitia hayo maana yake ni lazima tuhakikishe kwamba tunakusanya mapato.